Fighter, D Fighter.
Yo, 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 my brother.
Inakuwaje mtumbadi?
Good, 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 good.
Barida.
Shwari.
Umependeza mwanangu, hongera.
Thank you, thank you. Pizzo designer, PND. Suit kali. Yeah.
Umetokelezea baba.
Thank you bro, thank you.
Limekuwa tatizo kwa wanaume hapa town leo.
Mwanangu ni tatizo kubwa afu Pizzo designer kawakilisha vema sana. Thank you my brother.
Nakubali.
Po po po.
Haina noma. Bwana, wengi sana wanakufahamu kama meneja wa Marioo na asilimia kubwa sana hata mwenyewe pia nafahamu hivyo, lakini naona kama mambo yamebadilika hivi. Imekuwaje? Nini kinaendelea? Kwanza tuanzie hapo moja kwa moja pasipo kupepesa maneno.
Sawa, nilikuwa manager wa Marioo, sasa hivi sifanyi naye kazi na sio kama sifanyi naye kazi kuna tatizo ambalo limetokea, no. Ni mikataba yetu ambayo imefika mwisho. So tutaka kurenew lakini tukaona no, acha tupeane distance kidogo tuone nini kitafanyika, nini kitakuwa kitu au vipi. Na mimi bahati nzuri nikapata my artist ambaye ni big sasa hivi ndani ya miezi 6, Sarafina.
Ndio. Nakubali.
Na Sarafina anafanya vizuri sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kila ambalo ngoma tunayoitoa toka tumeanza na In Love, Sitaki Tena, Single ambayo kashirikishwa na Baddest mpaka sasa hivi ngoma ya 4 ambayo inaitwa So Kitoto ni ngoma ambayo inafanya vizuri kiukweli.
Sarafina.
Na Sarafina amekuwa anaonekana kama nyota ambayo ya 2021 anafanya vizuri na nyota yake inakuwa inawaka na inakuwa smooth kabisa. Kwa hiyo Sarafina ni msanii mkali sana.
Nakubali.
Kwa hiyo naombeni tumpe support za kutosha sana. Sarafina huyu hapa, karibu.
Nakuja kwa Sarafina, bado niko na wewe. Sarafina kwanza nakuja kwake. Yaani wewe utulie kwanza. Nakuja Sarafina. Bana, niko bado hapo hilo eneo. Yeah. Nini tatizo? Kwa sababu naamini mlikuwa mnafanya kazi vizuri na mlikuwa mnaenda vizuri. Imekuwaje mpaka tumehama huku? Na nitegemea kama pengine labda angekuwa Sarafina ni msanii mwingine tena. Lakini sio kama ni msanii tena mwingine kwako, katika maana ya kwamba kuachana na mmoja wapo. Nikajua pengine ingekuwa ni nyongeza mmoja kati ya wasanii ambao unawa manage. Imekuwaje?
No, tumepindua meza kibabe yani. Yani hayupo huyu, tumepindua meza afu tumeweka meza nyingine ambayo ni ETV. Sasa hivi inafanya vizuri. So ndo kama hivyo tumeachana na aliyekuwa msanii wangu zamani na sasa hivi bado anaendelea kufanya vizuri na nimemwacha bado big, nimemwacha kwenye on top kabisa ambayo hakuna msanii mwingine anaweza kaivunja rekodi ya Marioo kwa nyimbo ambazo ametoa. So nampongeza sana kwa kazi mpya ambayo ametoa na inafanya vizuri. So right now na amekuwa rafiki mzuri sana kwa Marioo, kwa Sarafina. Ana comment sana na kwa Tanzania jamani, mimi naomba tupokee vipaji vipya. Mimi kama manager sitegemei kama nitakuwa na msanii mmoja au watangazaji wakuja kuniuliza una msanii mmoja. No, nahitajika niongeze wasanii, nisaidie vijana wenzangu. Kila mtu anatakiwa afike. Mimi talent yangu ni kuwaona na wao talent yao ni kuimba. Tu focus kwenye kuimba, tu focus kwenye kufanya kazi nzuri. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu anatujalia, ndo baraka hizi. Sarafina leo amekuwa on top. Yeah.
Poa. Sasa tuje kwa Sarafina. Ilikuwaje kuwaje? Ulimpatia wapi bwana huyu bidada?
Hey, hii ni dhahabu ambayo ilijificha. So dhahabu ambayo ilijificha.
Dhahabu mchangani.
Kuna shindano moja ambalo lilifanyika, amefanya vizuri na ameonekana ni msanii bora ambaye anafanya vizuri. Hey brother. Sarafina.
Hi.
Niambie my brother.
Hey, how are you? You okay?
Yeah, good to see you.
Naona kizungu kinatawala.
Fresh.
Kizungu kama chote.
Kama chote.
Inakuwaje baba?
Bless, bro.
Unamzungumziaje Sarafina?
She's beautiful, talented pia.
Au mwamba anamsifia sana, maki anaona anamsifia mno.
No, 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 no. My brother anajua kipaji na amekaa kwenye game
Nataka nisikie wenzake wanasemaje.
Kweli.
muda mrefu. Mimi mwenyewe
Mrembo na ana kipaji.
Mrembo.
Dunia wa Tanzania wanazidi kuongezeka wasichana kwenye industry, yeah.
Kipi ambacho umekigundua cha tofauti sana kwa Sarafina?
I think she's unique, ana style yake, ana confidence na naamini anaweza kufanya vitu vingi zaidi. That's all I can say, yeah.
Wimbo gani ambao unapenda kwa Sarafina na ngoma 4 sasa hivi?
The new song, I don't know the name.
Sio kitoto.
Yeah, I love the song, yeah.
Kipi hasa kwenye Sio Kitoto imekugusa? Kwa sababu unajua ukizungumza
Nyimbo kali bro, nyimbo kali, nyimbo nzuri, nyimbo nzuri.
Oya, pamoja sana mwanangu. Au sio? Sarafina, D ulikuwa unazungumza kuhusu Sarafina ni almasi mchangani, watu wakushtukia afu mwamba umeigundua. Ilikuwaje, wapi, ilikuwa vipi?
nitakuwa mnafiki nikiongea wakati JUX kashamaliza. Yaani ni talented. Yaani tu ni zamu ya Sarafina sasa kuongea. Yaani JUX kashamaliza na kitu ambacho tulikuwa tunakitaka na nimi kwa sababu tu haraka haraka. Of course nitamuomba afanye collab na Sarafina. Na hii imekuwa exclusive ya kwanza JUX nitamuomba afanye collab na Sarafina.
Uta?
Ni mtu mwelewa.
Oh yeah.
Na hii imekuwa kwa mara ya kwanza JUX kuonana na Sarafina toka wazaliwe.
Oh yeah.
Yaani ndio leo wanaonana wote kwa pamoja.
That's great.
Kwa
Safi. Sarafina, inakuwaje?
Safi.
Mambo vipi?
Ah, safi.
Uko bomba mbaya.
Asante. I was waiting unifikie jamani.
Umependeza. Yeah.
Yeah. Kama huwa vile.
Kwanza umependeza.
Asante sana na
Umependeza, hongera.
Nyimbo zako nzuri.
Asante sana. Asante na
Mimi ni mmoja ambaye pia nimeshabahatika kusikiza nyimbo moja.
nyimbo moja si umesema nne wewe?
Yaani nne unazo. Nilibahatika kuisikiliza vizuri moja.
Ni moja.
Au nataka niwe muongo?
Ah, okay. Hamna, usio Mungu.
Sijazoea uongo mwenzio.
Sema kweli mpenzi wa Mungu.
Sarafina, hebu niambie, umeingia sasa hivi kwenye game na mimi unaanza kukutana na challenges. Pamoja na kwamba uko tayari na meneja na kuongoza na nini njia njia. Hebu niambie kwa sasa hivi tayari baada ya kuingia kwenye system, umeingia kwenye platform, unakutana na challenges gani kwa sasa hivi? Achana zile za mwanzo wakati bado uko chini huko hamna mwamba anakujua, ila mwamba amekutoa mchangani. Sasa hivi challenge gani ambazo unakutana nazo kwa sababu tayari sasa hivi uko na mastaa, unafanya mziki, watu wanapokea vizuri, watu kama kina JUX wanakupa sifa zako, unaichukuaje hii?
Of course, kwanza levels za challenges zinatofautiana. Kuanzia chini mpaka hapa nilipofikia mpaka kuna kwenda kila mahali kutoka kuna challenges. Na mimi kuzungumziwa na wasanii wakubwa kama JUX na kucompliment na kusema kwamba wanafuatilia kazi yangu, kaona kazi yangu and anaona kama I'm talented, ni kitu ambacho ni faraja kwangu kwamba kazi zangu ambazo ndo silaha yangu kubwa zinaonekana na watu wana appreciate. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Okay. Wewe unamzungumziaje meneja wako toka umekuwa naye mpaka sasa hivi? Mnaenda sawa lakini?
Meneja wangu mimi ni mtu
Utamsifia basi hapo.
sasa unataka nimpondee?
Utamsifia. Tuambie ukweli mapungufu yake kama meneja yako wapi? Wewe si umeona ameachana na Marioo sasa hivi?
Ah.
Si umeona ameachana na Marioo yuko na wewe?
Kumbe mimi kwa sijui eti.
Niambie mapungufu yake. Sarafina usinifanyie hivyo.
Kama alivyosema ni kwamba manager sio kama anatoa tu msanii mmoja. Kwa hiyo lazima kuwepo na mwendelezo, na mwendelezo ni kama hivi.
Yeah.
Ukiwa unafanya kazi na msanii ama katika biashara yoyote lazima kuna mikataba, kuna mwanzo na mwisho. Kwa hiyo nahisi ndo kilichotokea, na obviously unaweza ukamkuta leo na mimi, kesho kutwa ukamkuta labda ameshanitoa mimi, yuko na msanii mwingine tena anaendelea kupambana naye.
Yeah, sure.
Kwa hiyo tusiseme tusimlimit sana, kwa sababu kipaji chake na yeye ukimlimit unakilimit pia.
Yeah, sure. Sawa. Sasa hivi mna mipango gani labda kwa sababu tayari manager amezungumza kuna ngoma ambazo mpaka sasa hivi zinafikia takriban 4 ambazo tayari zimeshakuwa hewani. Pengine mipango ipi ambayo mko nayo leo? Umekuja kwenye uzinduzi hapa wa EP ya Nandy, right? Sasa pengine wewe mwenyewe binafsi au nyinyi kama mipango yenu wewe na manager yako pamoja na management kwa ujumla, mna mipango gani kuhusu muziki? Je, mnawaza mwisho wa siku utoe EP ama bado kwanza unataka kuwathibitishia Watanzania kwamba who you are by now?
Kuna vitu ambavyo bado Watanzania tunawaletea kidogo kidogo, kwa sababu Sarafina hana tu kitu kimoja cha kuofa, sio tu sauti. Mara kwanza tumewaletea sauti, wameona Sarafina na sauti. And then sasa hivi sio kitoto, tumewaletea nyimbo ambayo nimeonyesha uwezo wangu kwamba naweza vile vile kufanya performances na kucheza. Kwa hiyo tunaendelea kuwaletea vitu ambavyo Sarafina ako navyo bado hawajavijua. Kwa hiyo wajue ni kitu gani wana expect. Kwa hiyo waendelee tu kutegemea vitu vikubwa kama albums, EPs, vitu kama hivyo. Sisi hatupoi.
Au sio?
Ya, hatupoi wala hatupoi.
Amboi na wala watu boy. Eh bwana manager, pengine mpaka sasa hivi una mpango wote wa kumanage msanii mwingine wa kiume mara baada ya kumalizana na Marioo?
Yes bro. Nisiwe muongo na nisiongopee huma. Kumanage msanii wa kiume sasa hivi itakuwa ni bado, kwa sababu Sarafina this time anahitajiwa shine na tutoe female artist mwingine wa kike ambaye anafanya vizuri. So kwa Marioo tulishafika top, so right now ni Sarafina anahitaji muda wa kushine, na mimi nategemea mambo makubwa sana kwa wasanii wa kike kwa sababu wapo wachache, na yoyote ambaye anaangalia sasa hivi TVE na anaangalia katika digital zenu, so msanii wa kiume nitachukua, lakini sio sasa hivi, ndani ya miaka hiyo. Na ndio maana Sarafina akasema yeye ni msanii artist pia na kipaji, so na mimi ni kipaji changu hichi, kwa hatuwezi kumlimit D Fighter kufanya kazi nyingine au Daddy Mwambe kumlimit kufanya kitu kingine. So tutaendelea kwenda mbele na kusaidia vijana wenzangu tu.
Sawa, uwezo umeshaonekana, pengine kuna mipango yote album ama EP?
Kila kitu kinaenda kwa step, so naamini step ya kwanza, ya pili mtaiona, ya tatu mtaiona, zitapanda tu, kila kitu kitaonekana
Ila mpaka kufika mwakani tayari tutakuwa at least tuna ka album ama unaona au ka EP hivi.
inshallah, chochote kinaweza kutokea.
Sarafina, mimi natamani na mimi pia hata Watanzania wanatamani kumsikia huyu Sarafina.
Yeah.
Tuonyeshe bwana kidogo tu tusikie japo kwenye mic hapa live.
Jua kwako sichomoki, moyo wangu umeupiga loki, akusiondoki, na wanajua mi kwako kisiki sing'oki, hata wakileta noti akusiondoki, sio kitoto kitoto jahazi.